Ndugu mtazamaji, karibu tena katika Kupika na Maggeh, na leo tunaenda kutengeneza tuna salad. Kama unavyoona hivyo vitu vyote ndivyo tunavyohitaji kwa siku ya leo, na kwa kuanza tutaviosha then tutavikatakata. Katika saladi yetu tutaweka na mayai, nitaweka mayai mawili kwa sababu itakuwa saladi nyingi, na kwa kuanza tutaanza kutengeneza kidogo kisosi. Hii sosi nitaweka mustard, niko na mustard za aina mbili, hii hapa nyingine iko na mbegu mbegu ndani. Pia niko na milk, hii ni aina ya vegetable ambayo nitaongelea baadaye. Katika mchanganyiko wa hapo niko na balsamic na pia vinegar. Na hapo nitaanza kuchanganya kama unavyoona hivi, nitaweka, lakini unaweka kidogo kidogo kwa sababu hutaki kuweka nyingi, itakuwa inawasha, kwa sababu inawasha kidogo hii. Nikimaliza nitafuta kidogo, alafu nitaweka mustard yetu. Nitaenda na mustard ya kwanza ambayo iko na mbegu, hii haijasagwa, iko na mbegu zake. Nitaweka kidogo kidogo tu, si nyingi. Na pia nitaenda kuchukua hii mustard yetu ya pili. Hii mustard ya pili ambayo imesagwa, yani inakuwa iko ambayo haina mbegu, na yenyewe nitaweka tu kidogo. Unatakiwa usiweke nyingi nyingi, kila kitu unatakiwa uweke kidogo, sababu ukiweka nyingi inaweza ikaja kwa tatizo. Na hiyo ni pepper, lazima pia tuweke pepper, tuweke kidogo mwasho mwasho. Salt and pepper muhimu. Ya, na sasa hivi tunakuja kuweka salt. Na salt nilikuwa nimeweka mara ya kwanza katika mchanganyiko wangu ule wa mara ya kwanza, maana mara ya kwanza uliona nimeweka kidogo hii sosi ambayo ilikuwa ni balsamic na vinegar, na vinegar nimeweka apple vinegar. Ya, na lazima uchanganye vizuri ili chumvi yenyewe yani iyeyuke, ili upate ule mchanganyiko mzuri. Sasa hivi nachukua kijiko kikubwa, itakuwa ni rahisi, maana hichi kidogo kidogo sana siwezi nikanani vizuri. So nachanganya na vitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kile nilikata kidogo kidogo kama unavyoona. So nitaanza kuchanganya vizuri kitunguu swaumu na hizo na huo mchanganyiko mwingine na chumvi yetu ili iyeyuke, maana hutaki kuja kula chumvi ambayo haijayeyuka. Na vile vile nitaongezea saizi, nitaweka vitunguu. Hivyo ni vitunguu nimevikata vidogo vidogo na vyenyewe naviweka. So nitachanganya vizuri kama unavyoona hapo mpaka ichanganyike kabisa. Ila nimeona yani sosi haijananii, kwa nitaongezea hiyo balsamic, nitaiongezea kidogo. Nitaweka pia vinegar. Guys, mtanisamee kwa sababu naona vitu vya hapa vimeandikwa Kijerumani, lakini unaweza ukagoogle Kijerumani kwa Kiingereza, unaweza ukapata maana ambayo sahihi. Kwa mfano labda ameandika Essig, Essig ni vinegar. Ya, unaweza ukagoogle kama ukiona hujaelewa vizuri au ukaniuliza. So sasa tutaweka ile saladi yetu ambayo tumeikata, yani ule mchanganyiko mwingine wa matango na nyanya na salad yenyewe lettuce. Tena itabidi tuchanganye vizuri na zenyewe zichanganyike, mchanganyiko wetu uchanganyike vizuri, vitunguu, vitunguu saumu vichanganyike vyote vizuri. Alafu tunakuja kuweka mais. Mimi nimenunua ya mahindi, ni mazuri, yanasifika kwa sababu hayana chemical. Nitafungua alafu nitaweka. Unatakiwa uwe makini sana kununua mahindi, labda vitu ambavyo vimeshapikwa kwa huku nchi za nje, kwa sababu mara nyingi ni chemical nyingi. So Ningependelea kwamba usome kwanza kabla hujanunua. Alafu tunakuja kuweka hiyo tuna fish ambayo na yenyewe iko tayari ishapikwa, imewekwa humo. Yeah, kama ukipata fresh kwa huko Tanzania wako samaki wengi ambao wako fresh itakuwa ni vizuri, lakini huko inabidi tununue hizi ambazo ziko tayari. Kona zenyewe nitaziweka hapo ndani na tutachanganya tena vizuri ili mchanganyiko uwe poa. Mayai yetu na yenyewe inabidi yawekwe size, nimeyakata vipande vipande. Pia nitaongezea kidogo na carrot. So nitaweka kidogo carrot. Nasaga tu ndogo ndogo, ila kama wewe ukitaka iwe kubwa kubwa ni wewe mwenyewe unaangalia size yako ipi ambayo unaipenda. Au labda kama kuna kitu labda pepper, paprika, mpaka nasema pepper, paprika, pilipili hoho namaanisha. So unaweza pia ukaweka chochote ambacho unakipenda. Unaweza ukaweka, unachanganya vizuri. Nimeongezea kidogo river oil, nimeweka hiyo ni river oil kidogo. Na mambo tayari, mambo yanapendeza, mambo mazuri. Yeah. Nachanganya tena. Pia nitakuja kuweka hii. Hivi ni vimkate vidogo vidogo ambavyo vimechanganywa na vitunguu swaumu na vitunguu vya kawaida. Unaviweka juu ya nani, yani hapo unavimwagia mwagia tu juu kutia nakshi nakshi ya salad. Maana salad sasa hivi yani tayari ishamalizika, kwa hiyo unavimwagia hapo juu ili mtu akija kujisevia wakati anakula kidogo anapata ule ukakasi kidogo ya mkate ambao umekausha, maana huu ni mkate ambao umekausha afu ukatiwa hiyo. Yeah, sasa salad yetu iko tayari kwa kuliwa. Unaweza ukachagua unakula na nini. Mimi nimekula na ile nilopika ya mara ya kwanza, ile katofe kata ndio ambayo nilikulia. Thank you for watching. Kama umeipenda video hii, like and share.